Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.
Bwana mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui alitangaza kwamba tarehe 6 mwezi wa 7 atakuwepo Toronto kwa ajili ya kupiga show yake, lakini kwa bahati mbaya show ambayo Rayvanny alipanga kuifanya mambo yameenda ndivyo sivyo. Sasa baada ya kuona mambo yameenda ndivyo sivyo, Rayvanny ameingia kwenye Instagram yake na kuandika ujumbe mrefu kwelikweli akielezea mambo ambayo yamepelekea show yake ya Toronto kutofanyika, yani kutokwenda kama vile walivyopanga. Sasa ngoja nikakusomea hapa mtazamaji ujumbe ambao Rayvanny ameuandika baada ya show yake ya Toronto kuto kufanyika. Rayvanny ameandika hivi, anasema kwamba I feel so sad and I feel very bad for my fans in Toronto. Anasema kwamba nilijiandaa na nilijipanga kwa show, lakini yametokea mengi sana yaliyokwamisha show hii kufanyika. Pamoja na hayo, nimefuatwa late sana na nimefika kwenye venue tayari kabisa kukawa hakuna maelewano kabisa. Nawapenda sana, lakini kilichotokea leo ilikuwa nje ya uwezo wangu. Yaani Rayvanny anasema kwamba alifuatwa hotelini muda ukiwa umeenda kweli kweli. Yaani jamaa waliomfuata hotelini walichelewa, na baada ya kufika pale kwenye venue, yani sehemu ambayo Rayvanny alitakiwa kupiga show, alikuta tayari kabisa mambo yamepamba moto, yani vurugu, mechi, maelewano hakuna, na ndio maana Rayvanny ameona aeleze hapa kilicho happen na kukwamisha show yake ya Toronto kuto kufanyika. Lakini pia Rayvanny anasema kwamba nimesafiri masaa mengi kuja kuwapa burudani, lakini haikuwa bahati yangu leo kujumuika na nyie. Umeelewa hapo? Rayvanny anasema kwamba amesafiri masaa mengi kwelikweli kutoka Tanzania mpaka kufika Toronto kwa ajili ya kujumuika na mafansi wake na kuwapa kitu ambacho mafansi wake walitamani kukipata kutoka kwa Rayvanny, na alitamani kabisa awaimbie ngoma ya Sensema, ngoma ambayo Rayvanny aliimba pamoja na mwanamuziki Harmonize. Kwa hiyo mambo yameenda ndivyo sivyo, hakuna Sensema wala chochote ambacho kimehappen pale Toronto katika siku ya jana tarehe 6 mwezi wa 7 ndio siku ambayo Rayvanny alitakiwa kukiwasha pale Toronto. Lakini pia Rayvanny ameendelea kuandika hapa, anasema kwamba najua mmechukizwa sana. Rayvanny anawaambia mashabiki wa Toronto kwamba najua mmechukizwa sana, ila mimi ni kijana wenu and I'm so sorry for what happened. Mimi ni kijana wenu na ninazidi kuwaomba msamaha kwa kile kitu ambacho kilitokea na kupelekea show yake kuto kufanyika. Rayvanny anasema kwamba tutakaa na waandaaji wa show na tutatangaza tarehe nyingine na wote mliolipia tiketi zenu wataingia free kabisa. Umeelewa hapo? Rayvanny anasema kwamba atakaa na waandaaji, yani mapromota kwa ajili ya kuliweka sawa ili swala ili kutoleta sitofahamu, na wale ambao wamelipa tiketi, yani walishakuwa wamekata tiketi zao kwa ajili ya kwenda kuangalia show ya Rayvanny, basi tarehe ikitangazwa, basi watakwenda kuingia ukumbini, yani kwenye venue wataingia bure kabisa kwa ajili ya kumcheki kijana wao Rayvanny Vanny Boy pale Toronto kuangalia show, au sio? Kwa kumalizia, Rayvanny anasema hivi again, yani kwa mara nyingine tena, I'm so sorry, na waomba msamaha my people in Canada. Rayvanny amerudia mwishoni hapo, anasema kwamba I'm so sorry watu wangu wa Canada kwa hicho kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo ndivyo hivyo mtazamaji, Rayvanny alivyowaomba msamaha mafansi wake wa Toronto baada ya show yake kutofanyika. Sasa nisome hapa baadhi ya comment ambazo mashabiki wamecomment kwenye Instagram ya Rayvanny. Nimeona kuna comment hapa ya mwanamuziki Dayo TZ, Dayo mzee wa huu mwaka, anasema kwamba pole, anasema kwamba pole sana bro Rayvanny. Lakini pia kuna jamaa moja huyu hapa anaitwa Stani Bakora TZ anasema kwamba da, mbona wana roho mbaya yale yale ya Mondi au kwa sababu Chibu yupo na Pogba. Yani Stani Bakora anasema kwamba tayari kabisa au kwa vile Diamond Chibu Dangote yuko na Pogba. Sasa hicho ndo labda kimesababisha Rayvanny kufanyiwa figisu na kuto kufanya show yake Toronto. Lakini pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Dalushi Selemani anasema kwamba uchawi mwingi dadeki, watu wamesharoga. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Jaxi anasema kwamba everything happening for reason, pole Chui. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Manu anasema kwamba pole sana, pole kakaangu, ila ungeandika kwa Kiingereza ndo wakuelewe, wengi ni wazungu. Huyu hapa mwanadada anaitwa Via, wakisoma hapo wanaelewa, kumbe pole sana Chui. Sijaona hapa comment ya Mr. Pimbi ambaye ni msemaji wa Rayvanny. Pimbi kama Pimbi hajaongea chochote tangu Rayvanny aposti ujumbe huu kuhusu show yake kutokwenda sawasawa kabisa pale Toronto. Nadhani wengi mmeona na ujumbe huu ambao Rayvanny aliandika kwa sababu ya show yake kutokwenda sawasawa kabisa pale Toronto. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini baada ya show ya mwanamuziki Rayvanny Chui kutokwenda sawasawa kabisa kama alivyopanga. Ndio maana unasemaga kwamba anachopanga Mungu ni tofauti na anachopanga mwanadamu. Kwa hiyo mambo ndivyo hivyo yalivyokwenda. Tuendelee kumsubiri Chui akirejea Tanzania atakuwa na hali gani na atazungumza nini, labda kwenye media ama ataingia live kwenye Instagram azungumze mengi zaidi, japo amezungumza kwenye Instagram yake, lakini pengine atakuja azungumze mambo kadha wa kadha kwa Watanzania.
Utapambana, utapambana, kuna wenzako wako kwenye mambo ya kwao ambayo ni ya mikataba tu. Hela zinamwagika lakini ni ya mikataba. Sasa jichomeke uone. Sasa jichomeke uone.